Matukio ya wizi wa mifugo, tunataka wahalifu wakamatwe, wapelekwe mahakamani na wafungwe jela. Wizi wa mifugo ukiendelea, mimi nitamuuliza IGP, umeniletea OCD au umeniletea polisi jamii? Kazi ya askari ni kukamata wahalifu na kuwaweka ndani, kuwapeleka mahakamani. Hatutaki kusikia wizi wa mifugo hapa kwenye hii wilaya. Narudia tena, mkuu wa wilaya na kuamini, jeshi la polisi naliamini, uwezo mnao. Wakati mnaendelea na kampeni ya zizi kwa ng'ombe, muendelee pia na kukamata wahalifu wa mifugo. Haiwezekani akija waziri mkuu wizi wa mifugo, akija rais wizi wa mifugo. Kwa nini rais ametuleta hapa? Rais anaweza kukamata mifugo nchi nzima? Ametutuma sisi, na sisi ni lazima tuwe wakali. Kamanda wa polisi na jeshi lako, kitengo cha mifugo, nataka kuona watu wakikamatwa, wakifikishwa mahakamani na wakifungwa jela, na hili nitalisimamia. Kama wakienda kule wanatoa chochote, mimi ninajua namna ya kufuatilia. Walete alafu uone kama wajafungwa. Rorya oye! Rais Samia oye! Lakini hapa Rorya wanafunzi kuacha shule ni jambo la kawaida. Sasa mimi nataka kusikia wanafunzi waliochaguliwa form 1 wote wako wapi? Shuleni. Ndugu zangu, hatuwezi kuendelea kama tutaikwepa sekta ya elimu. Na sio kwenda shule tu, bali viongozi ni lazima msimamie wanafunzi wanapokuwa shule waweze kupata chakula shuleni. Tusilete utani kwenye sekta ya elimu. Rorya imetoa wasomi wengi, wakina Profesa Sarungi walitoka huko Rorya, uongo kweli? Sasa kwa nini leo umtoe mtoto wa kike umuoze kwa ng'ombe moja, tena ng'ombe yenyewe imechoka, ng'ombe yenyewe inafanana na mbuzi, ili upate kitu gani? Tunataka watoto wa kike waachwe wasome. Na nyie vijana waendesha bodaboda mko hapa, nyie ndio mnarubuni sana watoto wa kike wa shule. Sasa miaka 30 jela kwa mtu yoyote ambaye amembaka au anatembea na mtoto wa shule. Utaacha familia yako bure, utafungwa miaka 30 jela, hakuna faida yoyote ile. Kwa hiyo vijana, waacheni watoto wa shule wasome. Lakini na wazazi, msiwaoze watoto wa shule. Faida ya elimu ni kubwa sana. Atakusaidia wewe, lakini atalisaidia taifa hili. Lakini leo mnasema manesi wachache. Unataka manesi watoke Kigoma waje hapa Rorya? Kwa nini tusisomeshe watoto ili wawe wauguzi baadaye, waje kuwa askari polisi baadaye, waje kuwa viongozi wa bunge, madiwani baadaye? Hata huyu ng'ombe ya mheshimiwa diwani amekwenda shule, ndio maana amefanya kazi ya uongozi. Sasa usingesoma ingekuwaje? Kwa sababu kiongozi ni lazima awe na uwezo wa kuona mbali. Ataonaje mbali kama amekimbia masomo yake? Lakini watoto wa kike wana faida kubwa sana. Leo hii hata kwenye familia yako ukiumwa wewe, kama una mtoto wa kike na wa kiume, atakayekuwa na upendo sana na wewe baba ni mtoto wa kike. Mtoto wa kiume yeye akishaoa anakuwa ameshatekwa huko ukweni, anaendelea na mama mkwe, baba mkwe, hana habari hata na baba yake mzazi.
Ni masuala ya ulinzi na usalama. Hapa katikati kumekuwa na wimbi kidogo la wizi, hasa wizi wa mifugo. Hili nimewaambia, changamoto kubwa hapa Mifugo inaachwa ikijilinda yenyewe. Tuna msemo wetu Rorya, tunasema mifugo ndiyo benki yetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe mwenyewe ni shahidi, ukipita benki yoyote unakuta kwanza kuna kufuli kubwa, kuna minyororo, kuna teknolojia, lakini pembeni unakuta kuna askari na bunduki kubwa analinda benki yetu. Uongo kweli? Lakini katika wilaya ya Rorya unakuta mifugo imeachwa nje, watu wamelala ndani, hawana wasiwasi. Ng'ombe akiibiwa wanapiga yowe, wanasema mkuu wa wilaya ameshindwa kutulinda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimetoa maelekezo juzi, nilikuwa na RPC na tumetoa amri halali ya mkuu wa wilaya ya kwamba kampeni yetu katika wilaya ya Rorya ni kuwa na mazizi ya pamoja, mazizi salama. Na tumeshuhudia maeneo yote ambayo wana mazizi ya pamoja, usalama upo, watu hawaibiwi. Lakini yale maeneo ambao wameacha mifugo nje ndio hayo ambayo watu wanapita wanaondoka na ng'ombe kirahisi. Sasa la kwanza ni lazima kuweka ng'ombe wenu katika mazizi ya pamoja, lakini la pili, wapo wale ambao wanasema wao wako tayari kuweka mifugo kwenye nafasi yao, lakini ni marufuku kukuta ng'ombe akizagaa akizunguka kiholela. Hiyo tumeshasema ni marufuku. Tafsiri yake ni moja tu. Wewe hata kama ukisema uweki ng'ombe kwenye mazizi ya pamoja, lakini ni lazima utuonyeshe wapi unapolinda ng'ombe wako, zizi lako wewe liko wapi. Hiyo ni lazima. Rorya oye! Rorya safi! Ni imani yangu hii tutaendelea kulisimamia kwa nguvu. Wakati huo tunaendelea kusimamia doria na operesheni nyingine, ili wana Rorya wabaki salama, wafanye shughuli zao salama na maendeleo salama. Mheshimiwa, mimi sera